Anasema ahibba linnasi ma tuhibbu, na anasema mmoja, sadiqi man yaruddu sharra anni wa yurmi bil adawati man ramani wa yasfu li idha ma ghibtu anhu wa arjuhu fi naibati zamani. Anasema rafiki bora ni yule ambaye man yurmi al adawa, ni yule ambaye mtu akimsikia ananizungumza kwa mabaya na yeye anakasirika, naye anamwambia maneno mabaya, huyo ndo rafiki mzuri. Yaani ukiwa na rafiki alafu rafiki huyo anakusikia wewe unasema kwa mabaya na yeye anasapoti, hafai kabisa kuwa rafiki huyo. Rafiki mzuri ni yule ambaye akisikia wewe unasema kwa mabaya, pale pale anamcrash, utamwambia hapana, si kweli, unachokisema si sahihi. Wayurmi bil adawati man ramani wayasfuli idha ma ghibtu anhu, rafiki alikuwa bora ni yule ambaye ananisifia hata kama mimi sipo. Yaani wewe rafiki yako anakusifia fulani bwana, mtu safi sana, hata kama wewe haupo. Lakini ukimwona yule ukiwepo ndo sifa nyingi, ukitoka hana lolote yule, jua huyo hafai kuwa rafiki katika hali za namna hiyo. Wa arjuhu fi naibati zaman, na rafiki alikuwa bora ni yule ambaye unamtarajia katika shida na mitihani yako. Kuna rafiki mwingine yeye hauvuni kwake si wal a'dhar, ni nyudhuru tu. Ukimwambia Sheikh bana, nina shida na shilingi 10,000, ungeniambia asubuhi bana, asubuhi nilikuwa nayo. Yeye siku zote hivyo tu. Ikifika bana, nimetokewa na mtihani, nimefiwa na mtu wangu wa karibu, naomba msaada wako. Unataka kiasi gani? Ah, wallahi nina shida na shilingi 2,000. Ah, subhanallah, ungeniambia jana. Yaani yeye ni mtu wa hivyo tu. Sasa hakuna unachokipata kwake ila ni udhuru tu. Udhuru, kila siku ana udhuru kwako. Hafai huyo kuwa rafiki. Rafiki bora ni yule ambaye wewe ukiumia na yeye anaumia. Ni wagumu kuwapata lakini wapo. Yani wewe ukiumia unaona kabisa na yeye anaumia. Anasema marida alhabibu fa'udtuhu famaridtu min khawfin alayhi faata alhabibu yauduni fabaritu min nadhri ilayhi. Nasema siku moja rafiki yangu kipenzi alikuwa anaumwa, kwa kuwa ni kipenzi changu mimi nikaenda kumuona. Nimefika pale nimemkuta hali yake mbaya kutokana na maradhi. Famaridtu min nadhri ilaihi, basi pale pale nikaanza kuumwa kwa kule kumuona ndugu yangu, kafikia hatua hii, basi na rafiki naye akaanza kuumwa. Ni mapenzi ya namna gani hayo? Lakini leo kuna mtu mmoja yeye alikuwa na rafiki yake, wakakoseana kidogo, jamaa akapitia jogoo akaenda kwa mganga akamroga ili afe. Sasa yule rafiki akawa anaumwa, huyu rafiki mnafiki anakwenda kumuona, anamuuliza vipi leo umelalaje? Ah, leo kidogo afadhali. Akimwambia afadhali, akitoka pale anapitia jogoo mwingine, anaenda tena kwa mganga kuongeza, anapata afadhali. Ni hatari sana. Anasema kwa hiyo baada ya kumuona mgonjwa, mimi nikawa naumwa kutokana na kule kumhurumia rafiki yangu. Basi baada ya kuwa mimi naumwa, nikafika nyumbani na mimi hoi. Huyu bana rafiki yangu akapelekewa taarifa, bana, rafiki yako yule alikuja kuona na yeye sasa hivi hali yake mbaya, anaumwa. Ah, anaumwa eh. Ah, ngoja basi na mimi nijikongoje hivyo hivyo nikamuone. Kajikongoja kongoja hivi kafika pale, anasema fabaritu min nadhri ilaihi. Basi baada ya kumuona tu, ameweza kuja kwangu, pale pale wakapona wote wawili. Ndio mapenzi yanavyotakiwa hivi. Lakini wewe unasema mimi huyo rafiki yangu, na inawezekana unampigania alafu yeye anakuangusha. Wallahi nakwambia, akiwa kwa watu ile shenzi tu hana maana yote. Ukiwa naye yani katika watu safi, wewe na namba moja. Hii ni hatari sana. Allah atujalie kila la khair. Lakini mimi najua marafiki wa hapa Jamaatul Khair, hasa sote ambao tunahudhuria hapa, tuna mapenzi ya kweli.